Kwa watoto wa kike wametajwa makhsus na Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kwamba baba atakiwa kuwalea watoto wote wa kiume na wa kike. Baba anawajibika kuwalea watoto wa kiume na watoto wa kike wote wapewe tarbia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Azawjatu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal abu ra'i wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ila akhir kalami nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakin wametajwa wasichana ala wajhi alkhusus kwa sababu ni rahisi mno wasichana kupunjwa haki zao, wakafadhilishwa watoto wa kiume na wasichana wakaonekana kwamba hawana maana, wasichana wakaonekana ni viumbe ambavyo hawana hadhi kwa baba aliyewaleta duniani. Hawa hawanisaidii hawa. Hata kuna mshairi mmoja akatoa beti la kumaanisha kwamba wasichana si watoto wao, asema auladuna abnauna banu abnaina wa banatuna auladuhunna auladu arrijali alajanibi au abnauhunna abnau arrijali alabaidi. Abnauna banu abnaina, wajukuu zetu ni wajukuu wa watoto wetu wa kiume. Sijui kama tunaelewana lugha hii. Wewe ukiwa na watoto wa kiume, sasa wale wajukuu zako ndio huyo mshairi wa wakati wa nyuma anawahesabu kwamba ndio wajukuu zake. Asema abnauna banu abnaina wa banatuna, na watoto wetu wa kike, abnauhunna, watoto wao, abnau rijali alabaidi, ni watoto wa wanaume wa kando. Kwa hivyo maana yake ni si watoto wetu. Umefahamika hilo? Sasa kwa sababu ya mitazamo kama hii ndio Uislamu ukaja hususan kutetea na kuhimiza haki za banati, maana ni rahisi kusahauliwa haki zao au kupunjwa au kupotezwa. Wewe angalia mara nyingi katika familia ambayo baba ana watoto wa kiume na watoto wa kike, wako wazazi wengi ambao huteleza, akawa yeye ameelemea zaidi katika watoto wa kiume, akidhani na kuona kwamba hawa ndio watoto watakaokuja kushika biashara, hawa ndio watoto watakaokuja kunisaidia, hawa ndio watoto watakaoenda kufanya kazi, hawa ndio watakao. Lakini hawa wasichana tena husema wazi wazi, nyinyi mtaolewa tu, hata hakuna faida kuwasomesha, hata hakuna faida kuwasumbua, nyinyi mtawalea, tutakwenda mbio na nyinyi, mara kicha ghafla cha kuja mtu abishauri, oh, mnakuja kuposa. Sasa hili ndilo linafanya baba eti asimsimamie mtoto wake wa kike katika mahitaji na kumpa tarbia inayofaa. Kalla, Uislamu unatutaka tusimame imara kwa watoto wote kwa jumla na watoto wa kike hususan, kwa ajili ya sababu hizi ambazo nimezitaja.